Eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wameandamana kulalamikia barabara mbovu inayochangia mazao yao kuharibikia barabarani kwa kutofika sokoni kwa wakati unaofaa. Collins Ngaira ana taarifa zaidi.
Ndio taswira ilivyo katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Barabara ikiwa sawa na kidimbwi cha maji, yeyote anaweza fikiri ni sehemu ya upanzi wa mchele. Kulingana na wakazi wa eneo hili, shughuli zao za kila siku zimesitishwa, kiini kikiwa barabara bovu isiyoweza kupitika, magari ya uchukuzi yakikwama matopeni, kisa kinacholazimu wenyeji kutwika mizigo yao migongoni.
Juu sasa gari haiwezi ingia, labda sasa nipeleke mpaka pahali gari itatokea.
Hii barabara ni bovu kabisa. Juu kuna tigatiga ilikuja ikachimba hii barabara na ikabomoa. Sasa hiyo mchanga yote walileta kwa barabara. Sasa hii barabara tena hiyo tiga ikaharibika.
Malalamishi yakielekezwa kwa mwanakandarasi anayekarabatia barabara hii kwa uzembe kazini, wenyeji wakidai mazao yao yanazidi kuozea shambani na huku uchumi ukizidi kuharibika kila kuchao.
Inabidi sasa zinaharibikia kwa shamba kwa sababu njia hazipitiki, watu nini, imekuwa mbovu. Maziwa kama mimi ni mkulima wa ng'ombe, maziwa inanibidi natoka mbali sana naleta hapa kwa hii mtambo ya reli.
Hofu ikizidi kutanda katika eneo bunge la Lari, kwani ubovu wa barabara hii huenda ikachochea kuathirika kwa ajira. Collins Ngaira, Runinga Citizen.